Mara ya kwanza kabisa tangu msanii Kalapina kudaiwa kujichukulia sheria mkononi na kumpiga msanii Chidi Benz kwa kosa la kuvamia show ya Watu Club, E-Newz imeamua kumcheki Chidi mwenyewe kusikia moja kwa moja kutoka kwake jinsi anavyozungumzia kuandamwa na matukio na hatua za kujilinda ambazo amechukua. Chidi Benz ama Chuma kama anavyopenda kufahamika kwa sasa, katika mahojiano yetu naye amekuwa na haya ya kusema kuhusiana na tukio lililomkumba. Chezea Chidi, tatobolewa sikio.
Naishi kwa amani na kila kitu kiko sawa. Sasa kwa nini ninunue silaha? Kununua silaha ni kujitayari na vitu vibaya. Sasa hizo mambo zishapita, mshikaji wangu. Mashabiki wengine wanasema Chidi Benz wa siku hizi sio Chidi Benz yule wa zamani, na wakati yeye pia sio yule yule wa zamani. Ameongezeka miaka, akili, ujuzi, nini, ufahamu, kupenda watu, ujanja, nini. Sasa utapendaje yule yule wa zamani? Siku moja mtu ananiambia, Chidi wewe huwezi kuwa wa zamani, ni kama Jay-Z hawezi kuwa wa reasonable doubt, right? Jay-Z wa siku hizi ni on to the next one, so on to the next one, so it's on a reasonable doubt, umeelewa bana?
It's a call to be.
Hali inaendelea kuwa si shwari kwa msanii Irene Namubiru wa nchini Uganda ambaye anashikiliwa huko nchini Japan kwa tuhuma za kupatikana dawa za kulevya baada ya uchunguzi kuonyesha kuwa unga wa ndizi aliyokuwa amebeba ulikuwa umechanganywa na dawa hizo. Katika tukio hili gumu, kitu kingine kibaya zaidi ni kwamba imefahamika kuwa promoter Kim Ueno ambaye ndiye aliandaa onyesho la Irene huko nchini Japan kwa sasa anajiandaa kufungua kesi ya madai ya fidia kutokana na hasara aliyopata kwa msanii huyo kutokufika kwenye show. Kutokana na sheria za Japan, mtu yeyote atakayepatikana na hatia kosa kama hili ana uwezekano mkubwa wa kufungwa maisha na hata kuhukumiwa kifo, kitu ambacho kinaongezea hofu ya hatima ya star huyu wa nchini Uganda. Irene Namubiru, we want you to be safe girl. Japan, leave this lady free.
Choose a life of giving, that's a life worth living.
Dennis Rodman, mkali wa zamani wa mpira wa kikapu Marekani, ameendelea kuzua mambo hasa baada ya kuunda urafiki na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un, na sasa ametangaza mpango wake wa kwenda kumshawishi kiongozi huyu kumwachia raia wa Marekani Kenneth Bae ambaye amefungwa miaka 15 nchini humo kutokana na makosa ambayo hayajawekwa wazi. Rodman amesema kuwa hatua yake hii imekuja baada ya kuona kuwa ikulu ya Marekani pamoja na Rais Obama hajachukua hatua yoyote ya kidiplomasia kwa ajili ya kumsaidia raia huyu wa nchi yake ambaye amepata tatizo nchi nyingine. Kwa sasa wafuatiliaji wa mambo wanafuatilia kwa karibu kuona ni kwa jinsi gani mpango huu wa Rodman utakuwa na mafanikio makubwa. Rodman.
Hata shake shake iguge tiki saa kwa mama Nzawi saa chumia jua ule kwenye kivuli pazuri aibu yao hapa hapa C5, au sio?
Yeah, it's Monday. Kama kawaida basi ni mimi Dominic Nyalifa, chezea Nyalifa. How was your weekend people? Yes, me Dominic kama kawaida. Katika Hala 5 kuna dogo hapo moja kwa moja anasemaje? Naitwa Husna Ali wa Kiluvya madukani, na pai wa jomba zangu Idrisa na Chande Ali Junior, bila kumsahau Rukia Junior. Thank you very much. Kuna baadhi mengine anasema halas waendee wana wote wanaonipata from Machame Kieri. I say tunawasalimia huko I say. Kuna brother mwingine anasema naitwa Camilo Golgi na pale machizi wangu wote, thank you. Kuna brother wawili hapa anasema Enoch akiwa na mzee wa kazi Segeza kutoka Katubuka Kigoma. Hi kwa washikaji wote ATV the number one youth channel. Hala 5, thank you. Kuna dogo hapa anaona aibu kabisa, usione aibu bwana dogo. Anasemaje? Naitwa Maximilian Macha aka Preji. Hala 5 kwa baba na mama wake wa Moshi. Nashukuru kwa kunielea vizuri na endelee hivyo hivyo, na kwako wewe baba Nyalifa. Chezea Nyalifa, wewe utalala nje. Thank you very much dogo, you look wonderful. Kuna dogo mwingine hapa bana, jina liko wapi? Ili pengo vipi mshikaji wangu? Bibi lizibe na Gold House. Anasema naitwa Brenda Makando aka Blankita kutoka Sumbawanga. Na wasalimia walimu wangu wapendwa Lutula, Sadani, baba na mama anti na kaka zangu wote wakiwa Sumbawanga, wanafunzi wote wa Chemchem shule ya msingi. Hapana chezea Nyalifa, wewe ni noma. Thank you very much. Hala 5 kama katika video Hala 5 yetu. Let's check it out on this lovely Monday, right?
Hi EastAfricaTV, Sunday Elam, it's your boy that is my nickname. Hi to my fellow student Bunda Secondary School. Hi to Nuru B, Mama Delki, Hosea the Joel, bila kumsahau director anayefanya mimi nisikike mbele yenu. Seba the Gwanza Bwizo, mtoto wa Mama Ema.
Kitu na wadogo.
Design kama vile tunafanya yetu. Ni kusogeza limbo tunakupiga channel number 5 East Africa TV, hakuna pinda kijanja kama yetu. Unajua nazungumzia nini? Nazungumzia E-Newz na mtu mzima Dominic Nyalifa. Design kama vile tunafanya yetu yani. Ni hara baby.